Baada ya kuchukua hatamu ya kuwa waziri wa mambo ya nchi za kigeni.
So help me God.
Sasa Daktari Alfred Mutua amezungumzia maswala yanayowasumbua Wakenya wanaoishi na kufanya kazi katika nchi za ughaibuni. Kupitia mtandao wake wa Twitter, Waziri Mutua alidokeza kwamba, mwanzo wa nukuu, "Nitafanya mkutano na mawakala wa uhamiaji wa leba wiki ijayo ili kubaini chanzo cha Wakenya kupata dhiki. Hakuna Mkenya aliye nje ya nchi anayepaswa kuteseka. Ni lazima tupate mbinu za kuwalinda Wakenya wanaofanya kazi nje ya nchi." Akiongeza kwamba balozi zetu pia zitashirikiana kwa karibu na idara ya mambo ya nje ambayo inashughulikia ustawi wa Wakenya. Mwisho wa nukuu. Daktari Alfred Mutua pia aliongeza kwamba, mwanzo wa nukuu, "Tunadhamini sana Wakenya walioko ughaibuni. Misheni zetu lazima zitumike kwa bidii na ufanisi, tukidhamini jukumu lao katika maendeleo ya kitaifa, na tutafanya kazi nao ili kuwekeza pesa zao nchini Kenya kupitia bodi ya diaspora na uwekezaji kupitia vyama vya akiba na mikopo ya SACCO." Mwisho wa nukuu. Haya yanawadia baada ya kisa cha hivi karibuni cha Jacinta Mugure Kamau aliyekufia nchini Lebanon tarehe 12 mwezi huu na kuzikwa huko bila idhini ya familia yake. Kisha mwili wake ukafukuliwa na kusafirishwa hadi nchini Kenya baada ya familia yake kung'ang'ana kwa muda mrefu. Familia hiyo ilisaidika baada ya aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kuingililia kati na kugharamia usafirishaji wa mwili wa Jacinta kutoka huko Lebanon hadi hapa nchini Kenya na kuahidi familia hiyo usaidizi wakati wa mazishi. Ikiwa siku ya leo Daktari Alfred Mutua amefanya mkutano na maajenti wanaowapeleka wafanyikazi nchini Saudia ili kutafuta suluhu kamili, akiwahakiki serikali ya Rais Ruto itafanya juu chini kuwasaidia. Frederick Wambua, Undugu TV.